Dakika 90 za mchezo kati ya Bed PPM dhidi ya Bed Adec umetamatika hapa kwenye uwanja wa Kwedi Playground kwa timu ya Bed Adec kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Muda huu nipo na makapteni lakini pia nipo na mfungaji wa goli. Nikianza na kapteni wa timu ya Bed PPM, Kapteni Wele, hongera kwa kumaliza mchezo salama, lakini pia pole kwa matokeo.
Asante, namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama.
Mmeanza mchezo wa kwanza kwa kupoteza, mpinzani wenu aliwazidi wapi haswa?
Nadhani alituzidi kwa sehemu ya washambuliaji, mabeki wetu wamefanya makosa wakaweza kutuadhibu. Nadhani ni sehemu ya ushambuliaji ndio alituzidi, hatimaye tumeweza kuruhusu goli. Nadhani ni backline ndio ilikuwa wiki kwa upande wetu.
Umeonyesha mchezo mzuri sana leo. Kuna wakati ulichezewa faulo ukatoka nje, kama unataka watu walitarajia kwamba hautoweza tena kuingia kulingana na situation ambayo ulikuwa nayo pale. Pengine kitu gani kilikuhamasisha zaidi ili uingie tena uwanjani uendelee na mchezo?
Kilichonihamasisha ni vile nilikuwa sikupata majeraha sana ya kuniweka nje, lakini pia ni ile kupambania timu, kaamua nirudi ndani tuweze kuendelea kupambana kwa tuweze kupata chochote yani.
Mmepoteza mchezo huu, mashabiki watarajie kitu gani kuendelea michezo ambayo inafuata hapo mbeleni?
Kwa mashabiki wa Bed PPM watarajie mazuri tu kwa mechi zinazofuata, kwa sababu ni mechi yetu ya kwanza. Nadhani mechi ijayo tutajirekebisha zaidi na kocha atakuja na mbinu zaidi ambazo zitatusaidia kupata labda matokeo zaidi, lakini kingine watarajie tu tutaendelea kufanya vizuri. Ni mechi ya kwanza, tumepoteza mechi ya kwanza, hatuwezi kukata tamaa mechi ya kwanza, tutaendelea kujipanga zaidi na mechi ijayo.
Shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru.